I see the village. And I saw you in the village. And I was asking God, I'm talking to you, Mwaigomole. Even he can sit. He can sit. Yeah. He's my elder. He's my son. Yeah. You can sit. I see the village. And I saw you in the village. In the place, something in the village, it's like the place I saw a many grave. Grave. The same grave, the same grave, the same grave. Are you hearing me?
Yes.
I saw many grave. You know what I mean?
Yes, sir.
Naona makaburi ambayo yako sehemu moja. Are you hearing me? In the village. Because I saw you in the village. I saw you and I saw you are in the village. But I saw you in the place of the village. And I saw you going. It's like the place ni kwamba kama kuna makaburi ya familia vile. It's a family grave. Are you hearing me? The place kuna eneo limetengwa kwa ajili ya makaburi ya familia.
Ndio.
Eh?
Huko ninakotoka kwenye kijiji chetu inaitwa Mwakaleli, tuna sehemu moja tu ambayo sio familia, ni watu wote ambao tunatoka sehemu ile tunazika pamoja, tunazika katika hizo nani hiyo sehemu.
No.
No.
I saw in the village, in the place, not sehemu ambayo una share makaburi, no. Naona kwenye mji. Are you hearing me? Naona kwa nini? Kwenye mji, sio sehemu ambako nazika pamoja watu wote. Ninaona sehemu kwenye mji. And this grave is old grave. Old grave.
Na tuna sehemu mbili. Sehemu kijijini kwetu ndio kama nilivyoeleza. Lakini kuna sehemu ambayo natoka, ambayo mama yangu alihamia Mbeya na alishafariki. Tukamzika pale, alafu na karibu dadangu naye alifariki naye tukamzika huko. Labda ni sehemu hizo.
As I say, it's in different places.
Different.
Mimi naona makaburi ya nini? Ya naona kwenye makaburi ambayo watu wanazikwa nini? Pamoja. And I saw you going there. But you hold the Bible. And you start, the way you was moving is like you hold the Bible. Lakini wakati unatembea, I don't see you like kama ukanyaga nini? Ukanyaga chini, like you're touching the land. No. So I saw you, it's like crying, telling the people and telling the grave, speaking with the grave, to say, all these things happen. All these things happen because of rejecting Jesus. All these things happen because of rejecting Jesus. Niliwaambia, mkimbilieni Yesu. Ninawaambia. After that time, I saw you shifting, going in the place again, another place. It's like the place in those days, it's like outside you used to meet. Ni kama kuna sehemu ambapo mlikuwa mna tabia ya kukutana kama familia, kama ukoo. Are you hearing me? In father's side. In father's side. When you have a meeting in those days, kulikuwa kuna mahali kama mnakusanyika pamoja. Kama mna kikao, kama ni ndugu mnakaa mna miti pamoja. Niona kama kuna eneo sio ndani leo, lakini ilikuwa ni nje. It's like, okay. Okay. Ni nyumbani, lakini kama ni sehemu ambayo ilikuwa fika tu labda kama mna kikao cha familia, mnakaa, mnakusanyika, mnaweka viti nje, bila vizuri, mnakutana mnaanza kuongea wote kama mna discuss about the family. So I saw the place. I saw the place. So I saw you going there. And I saw people coming close to you. But these people is the dead people. And you start preaching dead people. All these things happen It's because you reject Jesus. And I was asking God, why I see Apostle holding the Bible and preaching? And he spoke to me. Most of the time, muda mwingi tokea nyuma, ulipokuwa umempokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, ulikuwa unasukumwa sana kuwaleta watu wa nyumbani kwako kwa Mungu. They reject you.
Labda hii message imekujia wewe leo asubuhi, nadhani asubuhi, ndio asubuhi. Niko na mwambia mke wangu, mimi siku hizi nawaza kufa, sijui kwa nini. Nadhani hii roho ni ya nawaza kufa kwa kusema kweli, nawaza kufa kwa sababu ya mateso niliyopitia. Nikamwambia mke wangu nitakwenda kumwambia prophet, hii itakuwa ni roho, labda ndio hii message imekujia. Alafu nikasema nimechoka mikuishi hapa Dar es Salaam. Sasa nikienda Mbeya mamangu alishakufa, itabidi nikafikie kwa ndugu, nitasumbua. Labda hii message imekujia kwa sababu yale mazungumzo yangu ambayo nilikuwa namueleza mke wangu, alafu nilikutaja wewe kwa nitakwenda kumuona dadi. Hii roho ya kufikiria kufa, kwa nini nafikiria kufa? Labda inatokana na mateso ambayo nilitoa hata ushuhuda, ni kwa nilipokwenda India, ilikuwa ni kaburi ya mateso, lakini Mungu ananipenda. Labda hii message imekujia kwa sababu ya haya mazungumzo nilikuwa namueleza mke wangu.
Prophetic message need a wisdom. If you have a wisdom of God, you know how to solve things when you receive the message. Are you hearing me?
Yes.
I don't know if you understand me. Prophetic what?
Message.
Need what? A wisdom.
Wisdom. Yes.
That's why I spoke to you about the grave. I saw you going this, going this, going this, and I saw you preaching the dead people. And God spoke to me. In those days, you used to convince your people in your family to accept Jesus. Do you remember?
Yeah, mimi hii message imekujia.
Listen to me. In those days, you use, Mama Gomez, you understand what I'm saying?
Yes.
Can you explain what I'm saying? In those days, he used to have passion to convince the people in the family to accept Jesus.
Yes.
Eh?
Yes.
So now, God is telling me why you lose courage. You are putting yourself in grave. God is telling me, tell him. He used to preach. Alikuwa akiongea zamani na watu ambao wengine washakufa tayari, akiwaambia kwa habari ya Yesu. Do you remember? Eh? Hata ikitokea mtu akifika hatua kama amesikia anaumwa sana, anakimbilia sana aingie kwenye maombi atubu afanye nini? Michael More.
Sana ndugu zake wengi sana alikuwa na washawishi wamjue Kristo.
Eh? I'm lying.
Hiyo ni kweli dadi, mimi katika marafiki zangu ambao wengi wamekufa, huwa nilikuwa amenipa Mungu wisdom to preach the word of God to them, to tell them that
They must accept Jesus to be a Lord and the Savior.
they must accept Jesus.
And the others, when you hear they too much thick, you pray them and at the end of the day you tell them, inatakiwa hata kabla Mungu kama hata kama, lakini lazima ufike hatua kwa hali uliyokuwa nayo hawezi kuiona mbingu. Lazima utubu, utubu mpokee Kristo. Ulikuwa hata ukienda kumtembea mtu ambaye ni mgonjwa, alikuwa anamuinsist kwa mambo ya Mungu.
Hata mwaka juzi kakake mmoja alifariki, alikuwa anawahubiria sana. Tuseme kaka zake wawili waliofariki walifatana, alikuwa anawahubiria sana kwamba mjue Kristo, lakini ndio hivyo. Wao walikuwa ni watu wa dini tu, alikuwa anataka wamjue Kristo haswa yule Kristo.
Okay, now God is telling me why. That's what I say. I told you, I said, I saw people, those who dead, waliokufa, wakija wakiweza kuwaambia. Nilikuwa kwenye meeting, nilikuwa na watu ni dead people preaching to them. Simesema kitu eh?
Mama Gomba anakufa, anasema ni kweli kuna kazi yako ilikuwa amekufa, sio hivyo? Alikuwa anahubiri mambo nini? Ya Kristo. Are you hearing me? So now I see in the realm of the spirit. So God is telling me why this man now is sending himself to grave out of my time.
Daddy, ni juzi tu kama wiki mbili tatu.
The question God is asking me, why now you sending yourself to grave?
Yeah. Yeah, sasa ndio nataka kusema kwamba hii message umeipata. Kwanza amekuja kakaangu ambaye mimi ndio namfuata. Yeye miaka ya nyuma hii alikuja hapa nikampeleka mpaka kaokoka. Sasa ameacha uokovu. Sasa nilikuwa namwambia alipokuja hii juzi wiki kama mbili wiki tatu hivi, niko namwambia kuna maisha baada ya kifo is real. Mrudie Kristo. Nimepreach sana, nimemwambia sana. Nikasema haya maisha unaoishi ni hatari. Kwa sababu maisha baada ya kifo ni halali yako. Sasa inawezekana hizi message, kwa sababu neno la Mungu nalihubiri sana na nalitafakari sana, na ni umri huu nimepoteza rafiki zangu wengi sana wamekufa. Sasa huwa natafakari sana, why, kwa nini mimi nawaza waza kufa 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 kufa? Sasa within these surroundings.
That's why God is warning you.
Amen.
Is warning you.
Amen.
Now you are still alive. The death is a secret of God himself. So why you are sending yourself to death? Why? You are sending yourself to grave. Why? Yet God used to use you to preach the gospel to the people. Why you are sending yourself? Because I see you accepting the spirit of death in your life.
That's very true.
You are accepting it.
Yani kuwaza ni kuaccept.
You are calling in the spirit of death in your life.
Yeah.
That's very true.
There is no way we can think about death. Praise God, hallelujah. Praise God. Walio katika Kristo wanalala hawafi. Praise God, hallelujah. Wanaokufa ni ambao hawana Kristo. Praise God, hallelujah. Walio katika Kristo wao wanalala, hawafikiri kufa, maana wao sio mauti, ndani yao ni kwenye uzima.
Biblia.
Yes.
Hii Biblia ambayo ulinipa zawadi. Kufungua the first page inaongelea mauti au uzima. Nikaanza kukemea, nikasema nimechagua uzima. Maana neno la Mungu nasema chagua mauti au uzima. Nikakemea wakati nimeugua, wakati mgonjwa, nikakemea nikasema mauti kwangu haimo kwa sababu nimechagua uzima.
Praise God, hallelujah.
Inasema Mungu, alafu naendelea inasema Mungu amezazia nyumba ya Israeli 10 hawa watakufa kwa sababu wao katika nyumba ya Israeli.
See.
Sasa nyumba ya Israeli ni kizazi hiki sisi ambao tumemkubali Kristo.
Clap your hand to Jesus.
Ngoja ongea mke wangu, hebu soma.
You know what? It's confirming. Okay, fine. Don't worry. It's confirming the message I spoke.
Yeah.
Because I saw you, my son, sending yourself to grave. Sending yourself to grave. I saw in the realm of spirit staying with the dead people. And God spoke to me. This man, all these dead people, he the one he used to preach to them. So now he's sending, where is faith? Now he's sending what? He's sending himself. You must know and realize. Tulio katika Kristo huwa tunauvua mwili, huwa hatufi. Mauti haipo katika duniani, katika nini, katika Kristo. So the question is, why, kwa nini unafikiria kufa? Listen, you people. That's why I said, I wanted to come with you, prophet, to tell you, Father, I don't know, I'm thinking about what? Death, even to run away.
Lakini kabla hajaniambia, mimi ndo namwambia. Are you hearing me? Kabla hajaniambia, mimi ndo namwambia. So meaning God knows you. You wanted to come to talk to me. But God spoke to me. The man you are seeing now, he wants to kill himself. So you must, first of all, I instruct you.
Amen.
You must pray and ask the forgiveness of God.
Amen. Amen. Amen.
You need to say, God, sorry.
Amen. Kwa sababu sisi tulio katika Kristo hakuna mauti.
It is true.
I entirely agree with you.
So yes. So why you think about death?
That's the problem.
Yes. So now you need through this problem you accept the death.
Yes. Yeah. I must cast out that spirit.
Yes. Through this problem you accept the death. So now you must ask the mercy of God and stand again.
Yes.
I will not die until I see the glory of God.
Yes.
Praise God. Hallelujah.
Yes. Yes.
Can you clap? Now it's a time when you ask God's mercy.
Yes.
Father, forgive me. I know now my problem. My problem is to confess about death.
Yes.
Kufikiria kufa. Wanaokufa ni ambao wana Kristo.
Yes.
Na leo umesema kupitia masihi wako, babangu wa kiroho, kwamba sisi tulio katika Kristo tunalala hatufagi.
Yes.
Yaani tunauvua mwili unalala, sisi tunalala, sisi tunafanyeje? Tunaondoka.
Yes.
Kwa kuwa tunaamini kama ulivyosema kwamba sisi kuna sehemu tunaelekea. As long we believe Jesus, as long we accept him to be our Lord and Savior, there is no way devil can stop us. We are unstoppable because of our faith to believe in the name of Jesus. So now you accept death. This is a problem now. You call the problem in your life. It's your time now to take time to ask God's mercy. Say, Father, forgive for me to think evil.
Thank you very much. I entirely agree with you because I have been meditating death.
Yes. Yes.
And I'm not supposed to meditate as a child of God.
Okay. Yes. So, oh, come on, clap your hand to Jesus.
Mauti kwangu haipo.
Now he's getting something. Now he's getting revelation. Can you clap a hand to Jesus? Can you clap a hand to Jesus? As he said, I will not die. I will not die until I see the glory of God. No matter what happened, you disease, you pain, you trouble, I will not die. I have Jesus. I will not die. I have Savior. I will not die. Death will never hold me. Death will never hold me. Death will never pull me down because of Jesus. This is our louder voice to our life. Death is not our portion. Mauti sio fungu letu. Praise God. Hallelujah. That's why devil is attacking our mind in the time of sickness. Tunapoanza kuumwa, is attacking what? Tena hasa katika nini? Katika unapokuwa unaumwa continual. Is attacking what? Your mind. Because the more you meditate, you become. The more you meditate good things, you become good. The more you meditate bad things, you become bad. So the more you meditate death, death will come close to you. Close to you. Alishinda mpaka mauti. Praise God, hallelujah. Mauti ilipomchukua ikampeleka chini, akasema mimi sio wa huku. Praise God, hallelujah. Mauti ilipomchukua Yesu ikampeleka mpaka kuzimu. He resisted the devil. Praise God. He resisted the hell. Praise God. Akasema kuzimu hauna fungu na mimi. I must rise up again and testify. I don't belong there. I belong somewhere. Oh my God, are you hearing me? Alikataa mauti. Mauti haikumchukua, ilimchukua kwa sababu ya dhambi zetu. Haikumpeleka kuzimu, ilimpeleka.
Alipofika akasema no, no, something is wrong. Something is wrong. Praise God. Kuna kitu hakiko sawa. Watu wanaokaa huku ni waajabu. Ni wa nini? Ni waajabu. Wanaokaa kuzimu ni majitu. Mimi sio jitu. I am the child of God. I'm the man who I believe in him, God Father. In my Father I live, move, and have my own being. I know about the heaven, I don't know about the hell. I don't know about the hell. I know about the heaven. I don't know about hell. And I don't want to know about hell. So I'm coming out, I'm coming out, I'm coming out. I'm coming out, I'm coming out, I'm coming out. I'm coming out. Coming out. Praise God, hallelujah. Praise God. Inabidi ufike kwenye level. You know why? Why people, they are still remain in hell? Because of their mindset. If your mindset is hell, you remain there. If your mindset is heaven, you will come out. Everything is here. Everything is here. Everything is here. Everything is here. Praise God. Hallelujah. Everything is here. Praise God. If your mindset, you are living here, ila kama akili yako ni kuzimu, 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 you remain there. Lakini utakuwa wapi baadaye? Kunaanzia ukiwa hapa. Hey, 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 hey. Kuwa kama utakuwa wapi baadaye, utaishi kuzimu au utaishi mbinguni, kunaanzia hapa. Kama mind yako wewe, mimi nikifa, mimi na dhambi zangu mimi, unaweza ukawa ulifanya maovu, lakini unasema ziko rehema za Mungu, mimi si wa kuzimu. Mimi si wa kuzimu. There is no connection. There is no agreement. There is no meeting between me and hell. There is no relation between me and hell. There is no meeting. There is no meeting. Hakuna majadiliano kati ya wewe na kuzimu. Yanaanzia hapa. Set up your mind. Unapokuwa unakufa, ulikufaje? Kama ulikuwa unawaza one day I will see heaven, you are going to see. It's a prophetic. Yesu kufufuka sio kwamba nini, alisema, akasema kama ilivyokuwa kwa Yona alipoingia kwenye tumbo la samaki, he prophesied about his life. Kama ilivyokuwa kwa Yona, because he know the power of the word. Alijua nguvu ya neno la unabii. Akasema kama ilivyokuwa kwa Yona alipoingia kwenye tumbo la samaki na siku ya tatu akatoka. He caught the word. He caught the scripture. He caught and they believe. Praise God, hallelujah. Manake no matter what happened in my way, kama Yona alitoka na mimi nitatoka. That's why we need to. Alikuwa na neno la kusimamia kumtoa kuzimu. Wewe unataka neno. Mimi nikifa mimi Mungu aziangalie tu rehema zake, aziangalie. You must have a strong prophetic word. You must have a strong prophetic word. Praise God, hallelujah. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Ndio maana Nehemia anaomba, anasema Bwana ukumbuke maneno uliyomwambia Musa kwamba watu hawa watakapokuwa wamenikosea nitawatana, lakini wakirudi kwa rehema nitawarudia. And according to the scripture. So even Jesus, he realized I'm going to die. But kwa nini Yona alipelekwa mpaka chini kwenye tumbo la samaki? Praise God. Lakini akatapikwa. Basi hata mimi nikipelekwa kwenye tumbo la ardhi itanitapika. Praise God, hallelujah. Are you hearing this place? God is shifting us, He's giving us another thing. Praise God, hallelujah. These are things we need to have in our life. Your mindset. Ndio maana kama unawaza kuwa maskini utakuwa maskini tu. There is no way. It's your mindset. Is what? Mimi masikini tu. Mimi wa kushindwa tu. Mimi nitakuwa masikini tu. Ndio hivyo Mungu ameniumba. Ah, utakuwa.
Utakuwa. God, Mungu anaheshimu maneno ya kinywa chako. Afanyeje? Umesema nitakuwa maskini. Mimi wakushindwa tu. Anaheshimu, anasema unafahamu hata katika kumpokea Kristo eh? Ni maamuzi, si ndio hivyo? Si maamuzi? Ehe. Unasemaje? Mimi siwezi kuokoka mimi. Siwezi kutumikia. Anasema sawa. Anaheshimu. Hakufunga kamba. Hakufungi kamba. Praise God. Hakufungi kamba. Because the more you say mimi nitakuwa maskini, you will be. Praise God, hallelujah. Ukisema mimi, the one who created heaven and earth is my father. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. The one who created heaven and earth is my father. And what he says, fedha na dhahabu ni mali yangu. Praise God, hallelujah. And me, I believe in him. So meaning I'm a child of richest God. Praise God, hallelujah. Change your mindset. You will get connection. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Clap a hand to Jesus. Clap a hand to Jesus. Kwa ina maana pia hata mbinguni unaanzia kuiona ukiwa uko hapa kwanza. Una set up your mind. Hey, kama Yona alitemwa, kama Yesu ambaye namwamini alifufuka kapaa, mimi siwezi kuishi kule. Neno ni roho, na Mungu anaangalia neno unalonena. Praise God, hallelujah. Kama ni jema linampa yeye utukufu. Ukisema mimi kuzimu sio fungu langu, Mungu anasema huyu alishasema kuzimu sio fungu lake. He cannot remain here. When he was living this world, akasema kuzimu sio nini? Praise God. Na akasema kama Yesu alipokufa akafufuka kapaa, akaenda kuketi mahali, praise God, pa juu palipoinuliwa sana, praise God. Na akasema kwamba njooni nyinyi nyote, praise God, mnao nini? Elemewa nini? Na mimi nafanyeje? Ndapumzisha. Na akasema nimeandaa mahali kwa ajili ya nini? Kwa ajili yenu. Kama ni mnyama. Manake wewe unachagua ukiwa uko hapa ni kule au kule. Unachagua. It's a land. Ni nini? It's a city. Which city you want? The city of hell or the city of heaven? Praise God, hallelujah. Lazima ufike kwenye kiwango cha to turn your mind. The city I'm going to live in the city of heaven. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. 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 You can clap a hand to Jesus. Clap a hand to our Lord and Savior. Clap our hands. The city I'm going. There are two cities. The city of heaven, the city of what? Of heaven. Praise God. Hallelujah. Lakini unachagua ukiwa wapi? Ukiwa hapa. Hapa tumekuja kuangalia tu uumbaji wa nini? Wa Mungu. Praise God. Hallelujah. Lakini kuna sehemu, kuna two city ambazo zinafanya tuishi nini? Milele. Which city you choose? When you say the city of heaven, Mungu anajua walio wake. Praise God, hallelujah. Ndio maana hata mtu akiwa Marekani akija huku Marekani anajua si mtoto yuko wapi Tanzania. Do you know it? Au hawafahamu? Hata ikitokea amekufa, they will make sure wanamsafirisha kumpeleka wapi? America. They will make sure. What the meaning of it? Bwana anapojua kwenye moyo wako umesema mahali ambako nataka nije niishi ni mbinguni. My dear, hata kama ulikuwa umeenda huko, unasema huyu sio wa huko. This is a heaven place. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Clap a hand to Jesus. So I'm in the prophetic limb now. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? So it's over. The message is Go and ask the mercy of God and God will forgive you. As I said, and even me, I will pray to cast this spirit.
Amen.
I will pray it. I will stand to pray for you.
Amen.
To cut this meditation.
Amen.
Devil is a liar.
Amen. He's a liar.
He wanted to change your mind. But God eyes, not man what? Man eyes. Praise God. Hallelujah. God what? Is not man? It's not man eyes. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kwa nini alipokuwa Musa amekufa ilibidi Mungu amtume malaika Mikaeli kuchukua mwili? Kwa nini? Kwa sababu Musa wakati anaishi katika mwili wa damu na nyama, yeye alikuwa tayari yeye ni wa mbinguni, sio wa mahali hapa. Praise God, hallelujah. Ndio maana alipokufa automatically God is send the angel. Kachukueni mwili wa Musa. Praise God. Sio roho tu, hata mwili. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Can you clap a hand to Jesus? Ndivyo ulivyo. Utashuka, lakini Mungu atakumbuka kwamba wewe ukiwa uko hapa ulisema mimi huko sio nyumbani. Atakufuata. Praise because you accept Jesus already. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus.
Wakati naomba pale kwenye utakaso nikasema, Bwana Yesu, leo ni siku yangu, usinipite ujumbe wa maisha yangu kutoka kinywa cha prophet.
Ha. So now he answered your prayer.
Yeah.
He's a God who answers our prayer.
Yeah. He answered my prayer, warning that I should not meditate it.
Yes.